Mambo vipi, mambo vipi? Karibu sana sana katika kipindi chetu, tukiendelea na mapambano. Karibu sana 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 sana, karibu sana sana. Wacha nikuandikie namba hapa kwenye screen. Wakati unaendelea kujipanga, weka sawa kalamu na karatasi, weka sawa kalamu na karatasi hapo tuweze kujadili mwaka mpya. Vipi, kuku huko zimeliwa? Comment hapo chini, mmekula kuku ngapi leo? Mmekula kuku ngapi leo huko upande wako? Kuna mmoja atakuwa anasema hii program singeanza kesho, leo watu tuko busy na mwaka mpya. Sasa ikianza kesho au ikianza tarehe ambayo sio ya mwaka mpya, tutakuwa na sisi watu kama wale wale. Okay, nikaribisha sana katika mwendelezo wa programu yetu ya jinsi ambavyo tunaweza tukatengeneza hatima ya mwaka ndani ya siku 10. Karibu sana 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 sana. Hongera ambao umefuatilia part 1, hongera uliofuatilia part 2, na sasa hivi tuko part 3. Jambo la msingi ni kwamba kama hujafuatilia part zingine zilizopita, manake kuna vitu umevikosa na unatakiwa uende ukavifuatilie, vitakusaidia. Kama bado hujawa mwanafamilia yetu kwenye channel yetu ya YouTube, nenda YouTube andika Profitable Farm TZ, basi utaweza kupata hayo masomo ambayo umeyakosa. Nikukaribishe sana na appreciate sana uwepo wako. Hongera sana kwa kuendelea kushare na watu wengine, na wewe pia hongera kwa kuwa mwanafamilia wa Profitable Farm. Ni kuahidi tu kwamba mwaka huu tuna mambo makubwa mengi sana. Kikubwa ni wewe tu kuamua kuwa serious. Sasa hivi tutakuwa tukiangalia part 3 ya somo letu ambayo tumekuwa tukiendelea kuiangalia. Hii sehemu ya tatu ambayo tunasema maamuzi madogo yanayobeba mwaka mzima. Maamuzi madogo yanayobeba mwaka mzima. Hichi ndio kipengele ambacho tutakuwa tukiangalia kwa wakati huu tulio nao. Kama ambavyo nimesema, leo tumeanza kujadili mwaka ndani ya siku ya kwanza kabisa, na hii inatupatia nafasi ya kuto kuingia kwenye kisingizio cha siku moja kwamba ningejua mapema. Maanake moja kati ya kitu ambacho mtu anajipa haki kabisa kwamba basi tu rafiki yangu nateseka kwa sababu nimechelewa kujua. Sasa hii haina visingizio. Umeshapata taarifa, kazi yako ni kuchukua hatua. Hizi siku 10 za mwanzo ndio zimebeba hatima ya mwaka mzima. Hizi siku 10 za mwanzo ndio zimebeba hatima ya mwaka mzima. Tunaposema hatima, maana yake ni mafanikio. Na kitu ambacho nataka uweze kujua ni kwamba mafanikio ni haki yako. Hakuna mtu aliyekuja duniani akaandikiwa mateso. Kuna siku moja nilikuwa najiuliza swali kwamba ikiwa kama kila mtu anapambana hivi, kwa nini tusifahamu tu kwamba huyu mtu hatafanikiwa? Na hili kwa swali ambalo mimi nilikuwa pia najiuliza sana kwamba kama nilishaandikiwa kuto kufanikiwa, kwa nini nipambane? Ni bora tu nikakae nyumbani nijue tu kabisa kwamba hata nikipambana siwezi kufanikiwa. Siku moja nikawa nasoma ile kitu ilinishangaza sana mpaka nikasema, he, hii kitu gani hii tena? Mungu alichokifanya ametupatia mambo mazuri na mabaya, katupatia baraka na laana, alafu akatupatia akili. Akili ndio chujio letu la maisha tunayoyataka, ila yeye anachofanya hatulazimishi, ila anatupatia pendekezo, basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Imagine. Hapo akaja kabisa akakwambia watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Siku nilipogundua kumbe siri imefichwa kwenye maarifa, Sikiliza nikwambie kitu kimoja, nisikilize vizuri sana. Siri ya mafanikio imefichwa kwenye maarifa. A key to success is knowledge. Yaani cheza uchezavyo, kama ukacheza na maarifa, my friend, autoboy utapata, lakini baada ya muda utapatikana. Haya, angalia kilichotokea sasa. Siri ya mafanikio imefichwa kwenye maarifa. Siri ya kuketi na wakuu imefichwa kwenye bidii. Nikasema okay, ukitaka kuketi na wakuu sio kwenda kujibembeleza bembeleza. Unajua mkuu sijui kilikwenda mkuu sijui nini, mkuu nyingi za nini? Tafuta maarifa, anzisha movement, solve matatizo ya watu. Bidii ni kuenda extra, yaani unafanya zaidi ya kawaida mpaka mtu anasema huyu jamaa amezaliwa kwa ajili ya hiki. Yes, umezaliwa kwa ajili ya hicho. Nikasema okay, sawa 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 sawa, maarifa bidii, maarifa bidii. Nikasema basi hii imeisha hiyo. Nachotaka niseme ni kitu gani? Nachotaka niseme ni kwamba umaskini na utajiri vipo kwenye choice, sio background, sio elimu, sio kabila, sio nchi, sio umri. Hivyo vitu vyote ukijifanya unavibembeleza bembeleza kwamba unajua mimi ningekuwa na elimu nisingekuwa hapa. Ningekuwa nimezaliwa sijui kabila fulani nisingekuwa hapa. Ningekuwa sijui nimewahi kujitambua mapema. Una miaka mingapi kwani unanisikiliza? Kama Abraham alijitambua ana miaka 75, wewe una miaka 75 unanisikiliza? Mafanikio yanaanzia siku ukijitambua. Na siku ukijitambua ni siku gani? Siku ukijitambua ni siku pale unapoanza kupay attention to information. Yaani siku utakaposema kwamba issue sio mtaji wa pesa, issue ninajua nini juu ya kile ninachotaka kufanya. Yaani siku ukishtuka hapo unasema okay, leo ndio unaanza kuishi. Ndio siku safari yako inapoanzia. Futa miaka yote ambayo imepita ambayo haijaleta matokeo, haina mahusiano, songa mbele. Rafiki yangu, natamani ungepasua moyo wangu uone jinsi ambavyo unakuamini, yaani jinsi ambavyo wewe ni mtu mkuu sana, ila tu bado umefichwa. Bado umefichwa. Sasa kitakachofichwa ni nini? Ni muda. Kitakachofichwa ni nini? Muda. Kwa hiyo unajua kuna wakati unaweza ukasikiliza masomo alafu inafika point unasema mimi, wewe ndio unafikiri nani? Wewe unayenifuatilia. Haijalishi umenifuatilia leo ndio mara ya kwanza, umenifuatilia mara mbili, wewe unayenifuatilia, Mungu asingeruhusu unisikilize kama anajua utafanikiwa. Angeruhusu watu wengine, wewe angekupa kazi ya kwenda kufanya kitu kingine. Kitu gani ambacho nataka kusema? Sasa angalia tofauti ya maskini na tajiri. Unajua dunia iko hivi. Hii dunia unapoiona hii ni uwanja huru wa soko. Yaani dunia ni soko. Sasa soko siku zote, katika soko siku zote kuna watu wa aina hizi mbili. Kuna anayenunua na kuna anayeuza. Yaani ukienda tu sokoni unakuta watu wako busy. Mwingine ananunua, mwingine anauza. Mwingine ananunua, mwingine anauza. Sasa katika hii dunia ambayo ni soko, kwa nini kuna maskini na kuna tajiri? Maskini ni mtu anayenunua zaidi kuliko kuuza. Yaani Yaani yeye ananunua sana kuliko kuuza. Kwenye kitabu changu cha Nidhamu ya Pesa nimesema tofauti kati ya tajiri na maskini sio pesa walizonazo, ni spidi ipi ni kubwa. Kwa sababu pesa ina tabia mbili tu, ina spidi ya kukimbia na ina spidi ya kukimbilia. Sasa siku zote mtu anayenunua sana, pesa kwake inakimbia, ndio maana anaitwa maskini. Tajiri ni mtu anayeuza sana. Sasa pesa ina tabia ya kumkimbilia anayeuza, maanake ana sifa ya uzalishaji, ana sifa ya kuwekeza kwenye maarifa, ana sifa ya uwekezaji, ana sifa ya kufikiri. Hizi ndio sifa ambazo zina attract pesa, yaani zinafanya pesa ikikaa kwao inajisikia furaha, inasema wow, this is the place I have been dreaming to stay. Zile pesa zinakaa kwa mtu mwenye sifa hizo. Sasa hii dunia watu waliofanikiwa wamejua siri, yaani wamejua siri wakaziishi siri. Siri zenyewe ndio hizi, kwamba leo tunajadili kitu kinachoitwa maamuzi madogo yanayobeba mwaka mzima. Hiyo ndio siri, hakuna siri nyingine. Yaani maamuzi ambayo unayafanya leo kila siku, kila siku, kidogo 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 kidogo, ndio yanabeba kesho unayoitaka. Watu wengi wanafikiri maamuzi makubwa ndio yanayobadilisha maisha. Hapana, hapana. Ukweli ni kwamba maamuzi madogo madogo yanayorudiwa kila siku kila siku ndio yanayoamua hatima ya maisha ya mtu. Haya maamuzi yanarudiwa kila siku, madogo madogo, unayafanya kila siku. Okay, siku moja nilikuwa najiuliza hivi hao watu ambao wamefanikiwa, wamefanya mambo makubwa sana, wamefanya kitu gani ambacho ni cha tofauti sana? Aisee jamani, hakuna mtu anahangaika sana, hamna mtu anayehangaika kama maskini jamani. Maskini kila siku anatafuta kuprove kwamba yeye ana akili, anatafuta kitu kipya, modification, anakuja na madesign, yani kila siku ni kitu kipya. Ndio maana anashika kazi hii anaachia, anashika hii anaachia, anaachia. Tajiri anafanya kitu ambacho ni very very simple, mpaka unaweza kusema hivi mafanikio kumbe ndio rahisi kiasi hiki. Ni hivi, tajiri anatafuta kitu kinachofanya kazi, akishakipata enough is enough, haendelei kutafuta kitu kingine, yaani haendelei kutafuta mpango mwingine, anatafuta, anahama sasa kutoka kwenye stage ya kutafuta kitu kinachofanya kazi, anaingia kwenye kitu kinachoitwa scaling. Si umenielewa? Maana hapo ni point ya msingi. Yaani utaenda kwenye hizi semina za ujasiriamali, sijui business school, au utafundishwa cha kufundisha. Yaani unafundishwa na mtu ambaye ashapata mafanikio. Kwa anakupa kodi wala si wazi. Unajua mtu ambaye ameshafanikiwa hawazi kwamba anakupatia madini. Yaani anakupatia na wewe ukatoboe. Sikiliza, naomba nirudie hii point, ndio nataka kuingia kwenye akili. Isipokuingia ndio basi tena. Tofauti ya maskini na tajiri ni hivi. Si kwamba watu hawafanyi kazi. Hata wewe sio kwamba hufanyi kazi rafiki yangu. Unapiga kazi bara. Mpaka kuna mtu anakikuona anasema, ah, huyu jamaa ndio tajiri ajaye. Kumbe hamna kitu. Kumbe umeshajichanganya bara. Lakini kama unafanya hicho ninachokwambia hapo, unaenda kufanikiwa. Ni hivi. Tajiri anapambana apate kitu kinachofanya kazi. Hebu nikuulize leo swali. Hivi wewe kwa mfano, huwezi kutengeneza ice cream? Nikuulize tu swali la kawaida. Bakhresa anauza ice cream. Wewe huwezi kutengeneza ice cream? Bakhresa anauza maandazi. Wewe huwezi kuuza maandazi wewe. Yaani huwezi kupika maandazi. Si unaweza kabisa. Haya, huyu ndo nani? McDonald. Anauza nini inaitwa? Pizza. Wewe huwezi kutengeneza pizza. Okay, twende kwa huyu KFC ambao ndio jamaa yetu kwa kwenye kuku pia. Wewe unashindwa kubanika kuku.
Sasa angalia haya majamaa yamekuwa multi billionaire, world billionaire kwa kuuza kuku wa kuchoma, ambao kuna watu leo nyinyi mlikuwa kwenye kutengeneza pilau zenu na makuku ya kuchoma, mnatambishiana mapishi. Nani kapika hiki chakula? Amazing. Amazing. Hasa majamaa wamekuwa matajiri sio kwa kufanya vitu kila siku wanakuja na ubunifu. Hamna cha ubunifu wala nini. Walikaa chini wakapata kinachofanya kazi. Baada ya hapo wakaachana na mambo ya kutafuta modification, wakahama kutoka kwenye kutafuta kinachofanya kazi, wakaingia kwenye kitu kinachoitwa kukifanya kile kitu kiwafikie watu wengi zaidi. Ndio issue ya AI saizi imekuja. AI inachofanya ni nini? Kuna mambo mnachanganya. AI haijaja kufanya kitu kinachoitwa sijui kubadilisha kazi. AI imekuja ku speed up mtu aliyejipata. Yaani kwa mfano umeshajipata kwenye idea yako. Aya, ukiingizia na AI hapo ndani, wewe mambo si hayo. Eh? Sasa hivi kuna AI za automation. Si kuna AI si za nini nini. Kila kitu, yani wewe ni kazi yako tu ni kujua hii itatumika hapa, hii itatumika hapa, hii itatumika hapa. Lakini kabla hujafika huko, inabidi ujipate kwanza, upate ka idea. Kwa hiyo tofauti ya maskini na tajiri nimesema, maskini anajitahidi kuonekana mjanja. Kila siku anatafuta idea. Wewe angalia sasa hivi mwaka umeanza, utaangalia ikifika mwezi wa 6, jamaa kashaacha biashara 5. Kashika mitumba, ameona yendi kaacha. Kaona Hazi anaongea mambo ya bustani, kajiunga hata kwenye program. Baada ya muda kachochola. Amesikia sijui vitumbua, sijui kuna jamaa anafundisha mambo ya kutengeneza vitumbua, yumo. He! Ikifika miezi 6 nakwambia I say, hii dunia vipi ya kwangu au? Hutakiwi kutafuta kila siku kitu cha kufanya. Una focus na kitu ambacho unafanya mpaka upate kitu kinaitwa formula. Formula ni pale ambapo umeshajua kwamba hichi ukijumlisha na hiki unapata hiki. Baada ya hapo sasa unafanya kile kitu kiwafikie watu wengi zaidi. Ndio sasa hivi kuna social media, kuna Facebook, kuna Instagram, kuna YouTube. Sasa hizo unazitumia kama sehemu ya kufanya kitu chako kifike kwa watu wengi zaidi. Kwa mfano sasa hivi nakufundisha hapa. Mimi niko zangu nyumbani kwenye chumba changu cha kusomea. Hapa ni simu tu nimeweka na hapa nakufundisha. Sasa wewe unanisikiliza sasa hivi, sijui utakuwa ni mtu wangapi. Lakini mara baada ya somo likikamilika wengi watasikia. Na mwingine, na mwingine, na mwingine, na mwingine, mpaka yule anayehusika atafikiwa. Kwa unatumia technology sasa ku scale up kile kitu chako. Ndio hivyo tu, simple. Sasa unapataje formula? Ndio nikasema hivi, maamuzi madogo madogo yanayorudiwa kila siku ndiyo yanayoamua hatima ya maisha yako. Muhimu, hakuna mtu anayeharibu mwaka kwa tukio moja. Hakuna mtu anaharibu mwaka kwa tukio moja. Mwaka unaharibika kwa kuahirisha mara ndogo ndogo. Tafanya kesho. Ahazi amesemaje? Mwaka umeanza? Huyu jamaa si yupogo tu mtandaoni, tamuona tu hata kesho. Haya, haina shida. Tutaonana tu siku moja. Lakini pia mwaka huharibika kwa kulegeza nidhamu kidogo kidogo. Mwanzoni ulianza vizuri, nidhamu safi. Baada ya muda, leo umelegeza kidogo, kesho umelegeza tena, kesho tena. Baada ya muda haupo tena. Kitu kingine, mwaka huharibika kwa kuacha tabia nzuri kimya kimya. Sio ghafla. Taratibu. Ngoja nikwambie kwa mfano, ukitaka kujenga ufahamu Serious kabisa. Haya ndio mambo yafuatayo unatakiwa kuyafanya. Ukiwa unanisikiliza kama hivi, inabidi una noti. Usinisikilize tu kama unasikiliza story. Mimi sio gazeti ndugu yangu. Nakuambia vitu ambavyo ukienda kufanyia kazi unaenda kupata hela. Haya, carelessness. Huna kalamu, huna notebook. Yaani anayekufundisha kaandaa somo. Umeona? Mimi nayekufundisha nimeandaa somo. Na nina kalamu pia hapa. Nikiwa naongea kuna vitu vinakuja, naandika. Wewe unasikiliza ndugu yangu? Unasikiliza tu kama story. Hapa hutoboi. Yaani kama unanisikiliza huna chochote cha kunoti, huna kalamu, huna daftari linaloeleweka. Kumbuka mimi nakuelezea kitabu changu ambacho kinasema siku 10 zinazobeba hatima. Kitabu chenye peji 300. Sasa hivi hapa ndo namalizia chapter 1. Kwa ni kama nimekuita nimekwambia njoo tusome wote hichi kitabu. Kwani nakuelezea kitu gani kipo huko? Alafu unasikiza kama story. Hiyo akili gani ambayo itashika mambo yote? Sasa hivyo ndo jinsi ambavyo mtu anapotea kidogo kidogo. Kuna tunidhamu fulani tunaanza kupungua. Tunaanza kupungua. Anaanza kuchukulia vitu simple simple. Unajua mafanikio yako hivi. Kuna vitu serious inabidi uendelee kuwa serious kama ulivyokuwa serious toka mwanzo. Sasa baada ya muda unaanza mazoea. Mazoea, mazoea. Baada ya muda upo kwenye ramani. Shiko jamaa mbona alikuwa na speed, speed wapi? Si alianza kudharau. Kwa nini maamuzi madogo yana nguvu kuliko maamuzi makubwa? Sasa angalia sasa. Kwa nini maamuzi madogo yana nguvu kuliko maamuzi makubwa? Tunasema maamuzi makubwa hufanyika mara chache. Point ya kwanza. Maamuzi makubwa hufanyika mara chache. Kitu cha pili, huhusisha hisia. Maamuzi makubwa huhusisha hisia. Unajua mtu mpaka afikiri, aone sio kilikwenda, sio kimebrabra, mpaka afikie mwafaka, sio leo. Na kitu kingine, maamuzi makubwa hujadiliwa sana. Yaani kama tukisema tukubaliane hapa kutengeneza tabia fulani ya mafanikio, tunaanza kusema haya, wewe mchango wako ni nini? Wewe unasemaje? Hii itatufaa kwenye mafanikio? Wewe na wewe tena. Mpaka tufikie huo mwafaka, sio leo. Lakini maamuzi madogo madogo hufanyika kila siku. Yaani toka asubuhi mpaka sasa hivi kuna vitabia vya kimafanikio umevifanya vitakufanya uwe umeanza mwaka vizuri. Lakini toka asubuhi imeanza kuna tabia mbovu umezifanya, na kabla siku haijaisha usipozirekebisha umeanza vibaya mwaka. Kwa mfano, hujaandika malengo ya mwaka huu. Bora muda bado upo. Kabla ya saa 6 andika malengo. Usipoandika malengo, haya hufanyike kila siku. Lakini pia maamuzi madogo madogo hayapigi kelele. Maamuzi madogo madogo hayapigi kelele, wala hayana makelele, kimya kimya. Jitu ambalo sasa hivi linajiandaa kuwa tajiri miaka 3 ijayo, wala hatuwezi kumjua. Jamaa ana discipline yake, ana nidhamu yake, anatafuta kozi, anatafuta program, anasoma. Akisoma ana apply. Akiapply anatoa feedback. Taratibu taratibu. Baada ya miezi 3 jamaa analisha mboga mtaa. Mbona kama siara? Majirani hawajashtuka. Jamaa analisha kijiji. Huyu jamaa ana mashamba mangapi ya mboga? Jamaa ana shamba kila mtaa. Kasoma ramani. Baada ya muda jamaa analisha nusu ya mji. Baada ya muda jamaa anafanya package. Miaka 5 Tanzania inamjua. Hayapigi kelele maamuzi madogo madogo.
Taratibu taratibu, lakini vitu vinaenda. Hakuna mjadala, hakuna kikao chochote kimeitwa, sijui tujadili tunawezaje tukaendelea hapa, sijui kwenye mtani, hakuna. Taratibu, jamaa anaendelea taratibu, kaanza kuku kidogo kidogo, akanunua mashine ya kutotolesha, akatangazia majirani, hey, hey, mzee na mashine hapa. Okay, safi. Wateja wakija, anapima mayai, anamwambia haya mabovu, haya mrudishe. Wanaongezeka. Baada ya mwaka, aya, jamaa alianza na mashine mayai 1500, ana mashine mayai 5000. Baada ya miaka miwili, mashine mayai 15,000. Baada ya miaka mitatu, mnaanza kuona chapa vifaranga bora kutoka wapi? Popopo Farm. Sasa wale wenzangu na mimi wale malezi wanaosubiri ngoja kombola litokee, ngoja nijipange, ngoja nitafute nguvu kubwa, walikuwa wanamuona jamaa, si huyu jamaa na bahati, huyu jamaa na bahati tena. Maamuzi madogo madogo hayapigi kelele. Kitu kingine, maamuzi madogo madogo hayajadiliwi. Mambo ya mafanikio ni mambo binafsi. Mambo ya mafanikio ni mambo binafsi. Issue ya success huwa hatudiscuss success. Kuna maamuzi huwa yanajadiliwaga tu, ni kama tu geresha tu. Yaani leo kwa mfano kuna research imefanyika, ukasema uchukue pesa za matajiri Tanzania ukagawanya sawa kwa wananchi wote. Research inasema hivi, baada ya miaka mitatu zile pesa zinarudi kwa wale wale waliokuwa na hela. Kwa nini? Mafanikio hayahitaji discussion. Unajua tukifanya hivi tutafanikiwa. Wewe umeshaona kama hiki ukifanya utafanikiwa, endelea mbele. Unajadili na nani? Unajadili vipi mafanikio? Mafanikio huwa hayajadiliki kwa sababu success is a combination of patterns. Mafanikio ni muunganiko wa vitu vidogo vidogo ambavyo vinamfanya mtu akasema ndio au hapana. Kwa mfano, nikupe mfano. Tunajadili mimi na wewe sasa hivi eti kwamba kweli tutatoka kwenye biashara ya mboga mboga. Sasa mi najua experience yako wewe ni kiasi gani? Kwa sababu kwenye discussion yoyote ukiona mtu anachangia hoja, ile hoja ni kweli au si kweli inategemea na kitu kinachoitwa past experience. Inategemea na ufahamu wa yule mtu. Aya, mimi nikasema hazilipi, huyu jamaa akasema zinalipa. Tumefikia mwafaka gani? Hata tukisema tunaungana kwamba tukafanye, basi tayari tuna watu wawili ambao hawaaminiani. Huyu amesema zinalipa, huyu amesema hazilipi. Kivipi? Kila mtu kulingana na kitu kinaitwa past experience. Ndio maana kwenye mafanikio hakunaga demokrasia. Hakunaga jambo linaloitwa mafanikio watu eti mpaka wapige kura. Unapiga kura mafanikio? Jamani, tujue kama tunakubaliana hili jambo ndo tulifanikishe. Success. Mafanikio ni jambo binafsi. Jinsi unavyojibidisha kutafuta maarifa ndio jinsi utakavyoacha watu, kwa sababu jinsi unavyowekeza kwenye maarifa, jinsi unavyowekeza kwenye ufahamu, spidi yako ya kufikiri inakuwa kubwa zaidi. Sasa spidi yako ya kufikiri ni kubwa, unakaa na watu ambao spidi zao ni ndogo. Ili waje sasa? Yaani mimi nawaza miaka mitatu ijayo, huyu anawaza tumbo, alafu tukae tuseme hivi tunafikia mwafaka kwenye mafanikio? Hapana, haipogo hiyo mambo. Nataka uelewe kitu kimoja. Mafanikio ni issue binafsi, inakuhusu wewe na jinsi unavyojicommit.
Yaani jinsi unavyojicommit wewe ndio ishu ya mafanikio.
Hamwezi kujadili eti sijui nikupe mfano gani unielewe rafiki yangu. Natamani kuna kitu fulani nataka kiingie kwenye akili yako. Sasa nashina na, okay. Najua Mungu atanisaidia jinsi ya kukuelezea. Point yangu ya msingi ni kwamba iko hivi.
Sehemu yoyote unapoona kuna mafanikio makubwa, aliyesababisha ni huyu
mmoja.
Anaitwa visionary leader. Iko hivi, wazo linaanza na mtu mmoja. Of course halitimizwi na mtu mmoja, lakini yule mtu mmoja ndio ataendelea kuwa sababu ya lile wazo kufika mbali, kulingana na jinsi alivyoona. Kulingana na jinsi alivyoona. Kwa hiyo rafiki yangu, pambana. Pambana ukiwa sirini, pambana ukiwa kimya kimya, soma, piga maombi, funga vya kutosha, fikiri fikiri, fanya meditation, soma vitabu, soma soma mwenyewe. Usi ukaenda kunegotiate na mtu kwamba sasa unajua mafanikio tutafanyaje, sijui. Unapoteza muda wakati una negotiate. Jamaa anasoma huko, ana maufahamu ya kutosha kuhusiana na safari yake ya mafanikio. Jamaa anachimba bara, yaani jamaa anasoma mpaka unasema Mungu wangu, hivi kuna kusoma.
Mimi na mentor wangu mmoja ambaye ninasoma kitabu chake sasa hivi kinaitwa Pillars of Destiny. Niliwaonyesha kile kitabu, ngoja niwaonyeshe na wengine sasa hivi. Kinaitwa Pillars of Destiny. Huyu mwamba aya ya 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 ya.
Ah! Anakuambia hasomi vitabu, anakula vitabu.
Kaandika vitabu 65. Hebu niambie. Vitabu 65. Hili ni kitabu kimoja hilo. Inaitwa Pillars of Destiny. Eh? Ana chuo chake kiko Nigeria, kina ranki za kina Harvard. Yaani kina hizo sifa za kina Harvard. Huyu jamaa.
Yeye anakuambia anakula vitabu, sio anasoma,
anakula vitabu. Ona mashule yake. Umeona? Sasa jamaa akajifungia. Alipokuwa na vision ya kuanzisha hii ndoto ya kuwa na chuo kikuu, alisema chuo chake kitakuwa kikubwa kama Harvard, yuko Nigeria. Jamii ikaanza kupinga pinga, sijui nani, wengine wenye mamlaka wanapinga pinga.
Akasema nafahamu nilichokiona na nafahamu ninachokiongea.
Miaka 8 iliyo baada ya miaka 8 chuo kinatamba kila mahali.
Kwa nini? Success inahitaji private commitment. Watu hawakuoni sasa hivi kama unapambana, sawa? Usitafute validation ya watu, usitafute watu wakuone huyu jamaa anapambana. Hakuna.
Nani aje kupongeza? Ili waje?
Kwani akikupongeza au asipokupongeza, wewe unapungukiwa na nini? Haupungukiwi na chochote. Jichimbie, soma. Usiwekeze pesa kwenye vitu huvijui. Usiweke pesa mbele, my friend. Pesa zitakuja tu. Anza kwanza na kitu ambacho ni size yako, lakini usibubuse bubuse, usiende nacho kichwa kichwa. Soma. Unataka mambo ya kuku. Kuku mimi nimemwelezea vitabu 12. Kuku mimi najua na biashara 20.
Okay, niambia tu discuss kuhusu kuku, tuta discuss mpaka asubuhi. Kila mwaka nikienda nane nane, huu mwaka wa 8, wanashangaanga tu, huyu jamaa anaelezaga kuku huyu hawaishagi.
Kwa sababu gani? Chimba, soma, yani mpaka kieleweke.
Kwani nimekwambia maamuzi madogo madogo hayajadiliwi. Mafanikio hayajadiliwi. Mafanikio ni kutokana na adequate information ulionayo. Simple. Okay, tuchukue mfano tu wa kawaida kwa sababu kumbuka tunaangalia somo ambalo linasema maamuzi madogo madogo yanayobeba mwaka mzima. Hilo ndio somo letu. Kwa hiyo usitoke nje ya mada. Na kipengele ambacho watu kiangalia ni kwamba kwa nini maamuzi madogo yana nguvu kuliko makubwa. Kwa nini maamuzi madogo yana nguvu kuliko maamuzi makubwa? Kwa hiyo tukasema maamuzi madogo madogo yanafanyika kila siku ukiwa mwenyewe, hayapigi kelele, lakini pia hayajadiliwi. Hivyo ndio maana huamua zaidi. Ndio maana muda wote tunafanya maamuzi. Simple. Sasa mfano wa kawaida, wewe unaweza ukaamua kuamka dakika 30 mapema au uendelee kulala. Yaani unaweza ukaamua tu kwamba hivi niwahi kuamka au niendelee kulala.
Hakuna mjadala. Niwahi kuamka au niendelee kulala? Wala hakuna anayekuuliza. Haya, unaweza kuamua kuandika matumizi ya leo au niache. Kuna kitu kinaitwa tracking. Ukitaka kujua udhaifu ulionao kuhusu pesa, kila pesa inayotoka andika. Kila pesa ambayo inatoka andika, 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 andika. Sasa niandike au niachane nayo? Haina shida. Ukiamua andika, ukiamua acha. Ni maamuzi yako ndani yako. Lakini kwa mfano, kufuatilia hata kama hakuna matokeo. Kuendelea kufuatilia hata kama huoni matokeo, kuendelea tu kucommit. Kwa sababu changamoto ya mafanikio ni moja. Unatakiwa ufanye vitu kila siku, iwe vinatokea au havitokei. Sasa mentality ya kimaskini ni kwamba ukiona vitu havitokei, unajifanya unaanza kutafuta shida iko wapi? Shida iko wapi? Unataka shida iko wapi nini? Aliyokuambia nani mafanikio yanatokea overnight? Wewe umeanza juzi. Leo unaanza kusema shida iko wapi? Tabia, wataalamu wanasema tabia inajengwa kuanzia siku 21. Hata haijafika siku ya 4 umeanza kutafuta sijui hapa itakuwa nini? Mbona tuone matokeo? Unataka matokeo tena? Jambo la msingi, hakuna linaloonekana leo. Taratibu tu unaendelea. Lakini baada ya miezi 6, baada ya miezi 6 unakuta tofauti kubwa. Haionekani kama kuna kitu kinatokea. Hauoni. Baada ya miezi 6 tunaongea story nyingine. Mimi nimejifunza sana safari ya mafanikio kuhusu bustani na mradi wa kuku. And to be honest, mimi nafikiri mkulima na mfugaji hao watu wanatakiwa kuwa mabilionea. Wakichukua zile principles za kwenye kilimo na mifugo, wakaziweka kwenye maisha ya mafanikio, hao watu wanakuwa matajiri. Kwa sababu kanuni mama ya mafanikio inasema seed, time and harvest. Lazima kuna kitu uoteshe, lazima usubiri. Wakati unasubiri unamwagilia, ndio utapata mavuno. Hiyo ndio kanuni ya mafanikio. Sasa unaweza kukuta kwa mfano, yani sehemu kuna jangwa. Sasa unapiga mahesabu. Na mimi sijui nimekuwa na akili gani sasa hivi. Nikiwa tu eneo lolote, kwenye akili yangu nachora moja kwa moja bustani kwenye ile eneo. Au nachora mradi wa kuku kwenye ile eneo. Yaani nikiona jengo, nikiona nini nasema hivi hapa wangepiga hivi, piga hivi, mamboga yakaota yakachipua. Yaani mboga zimeshaota kwenye akili yangu kabla hazijaota kwenye eneo. Sasa unaweza kukuta jangwa, haya, mkaanza kupambana labda kufanya iwe bustani. Unaona kuna kuandaa udongo, kutafuta miche kuotesha, maana vimiche vimenyauka, upandikize tena, maana sijui nini. Unakuchanga wiki ya kwanza hapaeleweki, wiki ya pili kama hapaeleweki, ikifika wiki ya tatu, mwezi, unashangaa mpaka mwenyewe unashtuka, mbona ina maana hapa hizi mboga zimeota usiku overnight au imekuwaje? Sasa mkulima ana undergo hizo process. Atangolea majani, atatoatoa magugu, atakuja kutifulia tifulia. Huyo ndio mkulima. Sasa hayo ndio mafanikio yanavyotaka. Yaani vihatua vidogo vidogo kila siku unaviboresha. Unavifanya vile vihatua vinakuwa bora zaidi. Kila siku. Kila siku unavifanya hivyo. Yaani mkulima ni mtu anatakiwa kuwa tajiri. Kanuni zote za mafanikio, discipline. Kwa mfano kuku wanataga kabla ya saa 2 uwe umewalisha. Unalisha mara moja kwa siku. Baada hapo wanakunywa maji masaa yote. Wanatakiwa wapumzike. Unaanza kuona mayai. Sasa wewe unaenda kichwa kichwa. Oh. Kinachotokea haupati matokeo. Kwa hiyo hakuna linaloonekana kama la maana, lakini baada ya miezi 6 unaanza kuona haya mafanikio yametoka wapi? Unajua mpaka kuna wakati unawajibika kufanya. Unajua unapowajibika kufanya, unajua ni majukumu yako kwamba lazima nifanye. Lakini siku hata matokeo yakitokea, mtu akikwambia hebu nielezee umefanikiwaje, huelewi. Utakuwa unaelewa ile juu juu tu kwamba mimi nilikuwa naamka, nilikuwa namwagilia, nilikuwa nafanyaje. Lakini akikwambia hebu nielezee mpaka imekuwa hivi, imekuwaje kwaje, hauelewi. Kwa sababu leo utaongeza, iko utapunguza. Kesho utaongeza, iko utapunguza. Kesho utaongeza.
Hakuna kinachoonekana kinatokea. Vitu vidogo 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 unavifanya kila siku kila siku, baada ya muda ayayayayay, kila mtu anasema hivi, huyu jamaa ni genius, huyu jamaa ana bahati. Hakuna cha ugenius, hakuna cha bahati, wala hakuna sijui cha jamaa sijui kimekuenda. Ni tabia ndogo ndogo anazifanya kwa bidii na kwa mwendelezo. Watu hawampigi makofi, watu hawamuoni. Kuna wakati hajisikii, lakini kwa sababu anajua lazima nifanye, anafanya. Baada ya muda ayayayay, acha kabisa rafiki yangu. Okay, hebu tuangalie case study ya bustani na kuku, baada hapo tumalize. Tuangalie kwenye bustani, ratiba ndogo, mavuno makubwa. Ratiba ndogo, mavuno makubwa. Kwa mfano, bustani haishindwi kwa kukosa siku moja ya kumwagilia. Hushindwa kwa kukosa mara nyingi kidogo kidogo. Hushindwa kwa kukosa mara nyingi kidogo kidogo. Kwa mfano, leo unasema nimechoka. Haya. Kesho unasema leo bana leo bwana, hebu ngoja kwanza. Haya. Wiki nzima inapita. Matokeo yake ni nini? Mimea inadumaa, gharama zinaongezeka za kutunza, lawama zinaanza. Hamna kitu kibaya kama kupuuza kidogo kidogo. Kinachokuja kutokea, unajikuta haujapata matokeo. Sasa unashindwa, unajua kwa mfano, leo umepuuza, kesho umeacha, wiki inapita. Kwa sababu kwenye akili yako ikitokea siku moja umesema hebu ngoja kwanza, hebu bustani nimeipuuza sana. Leo ngoja niimwagie, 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 niimwagie. Unatumia nguvu kubwa. Sasa wewe hautakumbuka yale makosa madogo madogo uliyokuwa umeyaru. Utakuwa unakumbuka kwamba mbona kuna siku nilimwagia mpaka nikachoka. Ndio maana watu huwa mnaingia kwenye lawama za kijinga. Haukumbuki upuuzi mdogo mdogo uliokuwa unaufanya, uzembe mdogo mdogo uliokuwa unaufanya. Siku moja umekurupuka huko pa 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 pa, unataka kufanya kila kitu ndani ya siku moja. Kinachokuja kutokea haupati matokeo. Ndio lawama zinaanzia hapo. Haifanyi kazi, sijui kimekwenda, sijui kitu gani, haifanyi kazi. Watu wanatengeneza pesa. Haijatokea kwa mara moja. Tunasema hakuna kosa kubwa, kuna mkusanyiko wa makosa madogo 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 kwenye bustani. Tuangalie kwenye kuku. Kwenye kuku tunasema nidhamu ndogo, faida kubwa katika ufugaji wa kuku. Haya, unawalisha kuku, umechelewesha dakika 20. Huwezi kuona kama umekosea. Sawa, umewalisha, lakini umechelewa dakika 20. Haya, maji umechelewa kubadilisha. Kuku wamechafua maji. Itakiwa ile maji uyatoe, yamelala mpaka asubuhi. Hauoni kama ni kosa. Haya, usafi umeahirisha. Nasema sitafanya hata kesho. Haina shida. Hayo yote hayaui kuku siku moja. Wala hayaui kuku siku hiyo hiyo. Lakini kuanza mnyororo wa matatizo. Mnyororo wa matatizo ndio unaanzia pale. Hapo ndio mnyororo wa matatizo unaanzia. Baada ya muda ukuaji unapungua, kwikwi zinaanza, magonjwa yanaongezeka, faida inaanza kupotea, hasara inaanza kama jambo dogo lisiloonekana. Taratibu taratibu taratibu. Siku ikitokea kuku 10, 15 wanaumwa ghafla, unasema angalia pepo hili. Angalia sasa watu hawanionei vizuri. Angalia wivu umeanza. Lawama zinaanza. Kunyoshea vidole kunaanza. Lakini tukitrack tunagundua uzembe na makosa madogo madogo yamepelekea janga kubwa ambalo leo nasema limetokea. Kuna mtego ambao ni hatari zaidi, unaitwa nitarekebisha baadaye.
Nitarekebisha baadaye. Hii ni kauli ambayo imeua ndoto za watu wengi sana, wengi mno. Watu wanasema nitarekebisha kesho, nitapanga wiki ijayo, nitafanya nikishapata nguvu. Kwa mfano, tumeshaanza mwaka, anakwambia ngoja kukicha nitafanya. Rafiki yangu, tafiti zinaonyesha kwamba huu mtego umeua ndoto za watu wengi kuliko kukosa mtaji. Sasa unaposema baadaye, huja ikiwa mbaya kwa sababu leo haikuheshimiwa. Ukishaidharau leo, kesho lazima iwe mbaya. Yaani ukishaidharau tu leo, kesho inakuhusu ubaya. Sasa tuangalie, tumalizie somo letu. Mfumo wa uhakika wa udhibiti wa maamuzi madogo madogo. Mambo matatu. Naomba nikupe mikakati mitatu tumalize. Mfumo wa uhakika wa kudhibiti maamuzi madogo madogo. Mkakati namba 1, tumia kanuni ya siku moja. Tumia kanuni inaitwa kanuni ya siku moja. Inasemaje hii kanuni? Jiulize kila siku, ni maamuzi gani moja leo yakirudiwa siku 365 yatanifikisha mbali? Mkakati namba 1, jiulize hili swali, ni maamuzi gani moja leo kama nikisema naurudia siku 365 yatanifikisha mbali? Ukishajiuliza hilo swali, chagua hilo, lifanye na urudie kila siku. Simple, haina maneno mengi. Mkakati namba 2, usiruhusu kuacha kimya kimya. Hii nitakaa kidogo. Usiruhusu kuacha kimya kimya. Inaitwa silent quitting. Watu wengi sana wamesha quit ila hawaoneshi kama wamequit. Ukiwa unafanya kazi na mtu akawa ana tabia za silent quitting, ni mbaya mara mia kuliko mtu ambaye ana open quitting. Maana yake ni hivi, mtu ambaye ana silent quitting huwa hasemi kama ameacha, ila unaanza kuona dalili, mbona sasa hawajibiki kama mwanzo, mbona kama sasa unakuwa unashindwa kujua hivi ameacha, anaendelea. Yaani huyu ni mtu ambaye huwa anaquit moyoni kabla ya nje. Na kuna mtu anakuambia, bwana, mimi bwana sioni tena kama kuna sababu ya kuendelea hii project. Okay. Okay, no problem. Unajua ameacha. Sasa pointi yangu ya msingi ni kwamba mkakati namba 2, usiruhusu kuacha kimya kimya. Ni bora uache kabisa, sio uache kimya kimya. Hiyo inaua karakta balaa, yaani inatafuna vibaya mno. Okay, watu wengi hawaachi ghafla, huacha kimya kimya bila kujitambua. Sasa angalia kitu kingine pia, unaweza ukawa umeacha na wewe unafikiri unaendelea. Inaitwa silent quitting. Hajatangaza kwamba ameacha, hakuna uamuzi mkubwa amefanya, ni kulegea kidogo kidogo, mara kwa mara. Unashangaa jamaa ameanza kulegea kulegea kulegea, mpaka baadaye unashangaa amechelewa, visingizio debe. Baada ya muda unashangaa hajatokea, baada ya muda unashangaa hayupo tena, karudi kwenye tabia za zamani. Inaitwa silent quitting. Mbaya mno hii tabia. Hapo ndipo hatima inaanza kupotea. Kuacha kimya kimya kunaanzaje? Kuanza kwa kauli ndogo sana. Leo tu nipumzike. Angalia. Leo tu nipumzike, kesho nitarudia. Umeona tu kauli, hatunyoshi maelezo, lakini ni kama tunakubembeleza fulani, lakini ndio Yaani ndio anakwambia, hii leo sio muhimu sana. Leo sio muhimu sana bwana. Leo mwaka mpya bwana. Huyu Azi naye yani mambo yake hivi, huyu jamaa vipi? Kesho bwana. Kwanza kwa nini asingeanza Jumatatu? Kwa nini ameanza katikati ya wiki? Anyway, lakini sijui bwana nitamsikiliza tu. Sija nawekaga YouTube. Nitamsikiliza tu. Baada ya hapo unaenda wapi? Wenzetu tunafanya live. Unaenda kuangalia taarifa ya habari. Au sio? Huyu mentor wangu anasemaga hivi, kwenye hii dunia kuna
News makers na kuna news watchers.
Anakwambia it's just a matter of choice.
Do you want to be the part of news makers, watengeneza habari, au unataka kuwa kwa wawocha habari?
Haya bwana. Okay. Jambo la muhimu ni kwamba tatizo sio kusema mara moja.
Tatizo ni kuhusu kauli, kuruhusu kauli inakuwa tabia.
Baada ya muda, tulianza kidogo kidogo. Baada ya muda unashangaa, shakuwa tabia ya kupuuza, shakuwa sugu, haujali. He? Baada ya muda, mfano wa kawaida, mtu alianza kuamka saa 11 asubuhi.
Amekuwa akiamka saa 11 asubuhi, anaorganize siku yake, anapangilia vitu, anapata muda hata saa moja kusoma, kutafakari na kutengeneza mipango ya siku hiyo
saa 11. Siku ya kwanza anachelewa kidogo. Siku ya pili anaamka saa 1 asubuhi. Siku ya saba
amerudi kwenye tabia za zamani za kimaskini. Ilianza kidogo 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 kidogo,
baada ya muda hayupo tena kwenye ramani. Jambo la msingi, hakuwahi kusema nimeacha, lakini aliacha. Umeona silent quitting inavyofanya? Mtu hajatangaza kwamba nimeacha, lakini unakuta jamaa hawajibiki tena. Bidii hamna, umakini hamna, mipango kama ilivyokuwa hamna, jamaa.
Kwa nini kuacha kimya kimya ni hatari
kuliko kuacha mara moja? Ukiacha moja kwa moja, unajua umeacha.
Unaweza kuamua kurudi.
Yaani kwa mfano ukasema sasa kuanzia leo sifanyi. Ni bora sana. Kwa sababu gani? Kwanza unajua umeacha. Cha pili unaweza ukarudia.
Kuacha kimya kimya hatari yake ni nini?
Unajidanganya bado unaendelea, kumbe ulishaquit. Lakini tabia tayari imekufa. Unajidanganya unaendelea. Na wakati mwingine unaweza kuwa unafanya, lakini kwenye akili yako unaonyesha tu watu, lakini wewe haufanyi. Yaani hufanyi kabisa. Ndio maana issue ya mafanikio inahitaji mtu binafsi.
To be true in yourself. Yaani ukishaanza kuwa mkweli.
Ndio maana niliwaambia pale kipindi cha pili nikasema, mimi nikisema nafanya kitu, mpaka nikikaa mwenyewe nasema kweli hapa nimefanya.
Hata nikikosa, ila mimi nimefanya.
Kama nikisema, yani kama nabipu na hapa nabipu hapa. Yaani hapa sipati matokeo kabisa. Hapa natekeleza wajibu. Yaani huwa anajua kabisa. Na hiki kitu nilijifunza wakati siku za mwanzo, wakati nimeanza kujoin kwenye mentorship. Siku za mwanzo kwenye mentorship kuna tabia za kushare report kwamba jana umefanya kitu gani, umekwama wapi, ushindi wako ni nini, changamoto zako ni nini. Sasa kama sijisikii sifanyi. Lakini kwa sababu kwenye mentorship kuna kusemwa, unadanganya. Siku moja nikawa mtu mzima sasa wa kimafanikio. Nikasema huu ugonjwa, yaani mimi nalipa hela alafu tena nikamfurahishe mtu.
Huu ujinga siwezi kufanya tena.
Nikawa na cancel mentorship. Nalipia kila kitu. Nikishaona kama siko sawa, na cancel. Naambia saizi siko comfortable.
Nitakapokuwa comfortable narudi. Unashangaa umerudi, mentorship yako imeisha, una renew tena. Utafanya we. Nikiwa nafanya kiusahihi kama ninavyotakiwa kufanya, niko comfortable kushare, naendelea. Nikiwa siko comfortable kushare, na quit. Imenisaidia kufanya vizuri pale nilipoamua kuwa mkweli mwenyewe. Nimekuja kugundua hichi kitu kinatafuna watu wengi sana. Watu ni waongo wenyewe. Hakuna mtu anayejua ukweli wako zaidi ya wewe. Yaani kwa mfano, huu unajua kiwango chako cha mapambano, kwamba hapa nimepambana, hapa nimefanya nje ya kiwango. Sasa uanze kuwa mkweli wewe mwenyewe, yaani kwamba usimdanganye mtu, anza kuwa mkweli mwenyewe. Ndio maana kila siku nakwambia hivi, unapoendelea kuwa mkweli mwenyewe, unajitengenezea identity ya mpambanaji. Yaani mpaka mtu anaweza kusema hivi, Ahazi, wewe ni nani? Mimi mpambanaji. Kuna kazi nataka tufanye hapa, nakwambia ndio, twende. Kuna kazi nataka tufanye, nakwambia siwezi. Simple. Nikimwambia tufanye, kweli tunafanya. Yaani kweli tunafanya usiku na mchana mpaka anasema, hey, I say, brother, mbona imekuwaje? Naambia ndio, si nimesema nafanya. Bwana, kuna kazi fulani tufanye hapa, ah, siwezi kufanya. Kwa sababu najua hata nikimwambia tunafanya, lakini ile commitment yangu ambayo ndio yenyewe najua hii ndio inanipaga efficiency ya kazi, sitaweza kuiweka. Ah, siwezi kufanya. Umaskini mwingi umetokana na identity ya uongo. Mtu ana pretend, anajifanya anajua, kumbe hola kabisa. Maskini ni mtu ambaye hayuko tayari kuondoa ujinga wake kwa dakika moja, ili mradi tu apate fedheha miaka yote ya maisha yake. Tajiri ni mtu ambaye yuko tayari aoneshe ujinga wake kwa dakika moja, aelewe kitu gani cha kufanya, afundishwe kitu gani cha kufanya. Baada ya hapo anakuwa mwelevu maisha yake yote. Hiyo ndio tofauti. Sasa basi, kwa nini nimesema hivi? Okay, tuangalie mkakati wa tatu. Andika kabla ya kusahau. Mkakati wa tatu, andika kabla ya kusahau. Maamuzi madogo madogo hupotea kichwani lakini hukaa kwenye maandishi. Tunasema hivi, andika saa nitafanya saa fulani, kazi gani, kipaumbele chake ni nini. Tumia hiyo formula. Nitafanya saa fulani, kazi gani, kipaumbele chake ni nini. Pointi ya msingi ni hapa. Akili siku zote huwa inaheshimu maandishi. Akili siku zote huwa inaheshimu maandishi. Na akili ina tabia moja. Na nyinyi mnayependa kusoma, someni vitabu ambavyo ni hard copy. Acheni kujidanganya na hizo digital books. Mnapoteza muda. Soma hard copy. Nunua hard copy, soma hard copy. Unapokuwa unasoma, akili inasuguana na maneno yale ambayo ni hard copy. Hiyo sio topic yangu ya leo, kuna siku nitawafundisha. Lakini anza kucheza kusoma. Akili ina mambo mengi. Akili inabidi focus. Akili inaheshimu sana maandishi. Na ukiwa unasoma, andika pembeni, sio unasoma kama gazeti. Hakuna kitu cha kiakili huwa kinaingia mara moja. Mwisho kabisa, usisubiri kupata motivation, kupata pesa, kupata muda. Hatima au mafanikio yako hayaji wakati una hali nzuri. Yanakuja kulingana na mabadiliko madogo madogo unayofanya kila siku. Mafanikio yako yapo tayari. Mafanikio yako hayako mbinguni. Yapo tayari hapa hapa, unatembea nayo. Ni issue ya kuyaamua na kuyachukua. Yaani kuamua na kuchukua. Mafanikio yako yapo tayari. Hayo mafanikio yako yanajengwa kimya kimya na maamuzi madogo madogo yanayorudiwa kila siku. Kila siku. Yaani mafanikio yako yamefichwa kwenye maamuzi madogo madogo yanayoamuliwa kila siku kimya kimya. Jambo la msingi ni hilo tu.
Wala hamna mbwembwe nyingi. Rafiki yangu, mimi nikifikia hapo nitakuwa na deni, nitakuwa na kesi. Hiyo ndio day 1 katika safari ya day 10, katika safari ya siku 10 za kutengeneza future ya mwaka huu. Mimi naamini wewe ambaye umeanza kunifuatilia leo, hakikisha unaendelea kufuatilia mpaka kieleweke, na kila siku fanyia kazi maelekezo nayokupatia. Kumbuka tuna discuss kitabu ambacho kina peji zaidi ya 300. Kila siku tunaangalia chapter moja. Ndio maana hatuwezi kudiscuss lisali moja tukasema tumemaliza, hapana. Sasa tunza maarifa, fanyia kazi maarifa, nenda kafanikiwe, na Mungu atakusaidia na utakuwa mtu mkuu mbele ya watu wakuu. Baada ya muda Tanzania itajivunia kwa kuwa na wewe. Na kitu gani kingine jamani? Okay. Nimekuandikia namba ya WhatsApp hapo kwenye screen. Kama uko interested kupata huduma yoyote kutoka kwetu, tutumie ujumbe kwenye WhatsApp. Nilishare kwa yale madarasa ambayo yalipita kwamba tuna program. Kama uko interested, tuna program ya bustani, tuna program za kuku, za bustani ziko mbili, kuna program ya kuku na kuna program ya bustani na kuku. Kama umewahi kufuatilia, inawezekana unafahamu. Na inawezekana pia uliwahi kupata ofa zetu, ila kwa sababu ya mama mawili matatu ulikosa. Sasa hivi nimetoa ofa iko hivi. Nenda kaangalie program ambayo unaitaka, tuambie, then tutakupatia nafasi ya kulipa kidogo kidogo wakati tunaendelea na haya mafunzo. Tumia upepo. Tumia nini? Upepo. Wanasema kila wakati unakuja na baraka zake. Kama ulipitwa kwenye ofa iliyopita, sasa hivi ni wakati wako. Tutumie ujumbe wa WhatsApp, andika neno program kwenye 0761 825 808. Chagua program ambayo unasema hii mwalimu mimi ndio naitaka. Tutakuruhusu upate ile ofa, alafu kulingana na program utakayochukua tutakwambia ni muda gani uweze kuilipia. Hiyo ofa nafikiri haijawahi kutokea. Okay, mimi nafikiri niwache. Tukutane wakati mwingine, bado tuna mambo mengi ya kudiscuss. Tusiwe na mambo mengi kwa siku moja kwa sababu hatuwezi kuyamaliza yote wakati tuna mambo tumepangilia katika mkakati wa kuhakikisha tunajivunia. Tuna appreciate sana watu ambao mna engage, watu ambao mna comment kwenye zile social media zetu, kwa mfano kwenye YouTube naona kuna watu mna comment sana, safi sana. Yaani nabarikiwa sana nikiona hivyo. Kumbuka haunilipi rafiki yangu. Yaani haunilipi pesa. Mimi nafundisha free. Sasa hata kucomment na kwenye uwezi. Anyway, inawezekana ikawa ni tabia yako, sio mbaya. Lakini wakati mwingine ukitoa comment inatuonyesha sisi kwamba kitu ambacho tunafanya kina thamani kwako au hakina. Kesho napokuandalia somo naandaa kulingana na wewe jinsi ulivyosema. Usipo comment pia sawa, nenda kumuuliza Mungu, ili kundi ambalo kesho nanipatia niwafundishe nini? Ananipatia. Ni tofauti na nikichukua wazo lako nikamwambia Mungu, ili ndio wazo ambalo watu wako wanataka. Akisema ndio, na wewe unafaidika ndani yake. Nenda kwenye platform zetu, comment, shirikisha wengine, waambie wengine. Kuambia wengine ni habari njema. Habari njema manake ni kwamba wewe mwenyewe unakuwa sehemu ya sababu ya kusababisha mtu mwingine afanikiwe. Mtu mwingine akifanikiwa, Mungu anakuinua zaidi wewe. Sio Ahazi. Ahazi ana nafasi yake, wewe una nafasi yako. Shiriki hizi blessing kwa kuwafanya wengine na wao wajifunze. Watu wanapotea hovyo. Sina mtaji, nikipata mtaji nitaanza. Sijui sina mtaji, ningeweza kuwa na hela ningekuwa kwenye program. Program si hapa ya bure.
Njoo usikilize, fanyia kazi, na wewe pia mwalike na mwenzako, mwalike na mwingine.
Jipatie challenge kwamba hizi siku 10 pata watu 10 serious ambao wanafuatilia. Jivunie, mwambie Mungu, hawa ndio watu wako nimewaleta. Umesema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Naamini nimefanya kazi yako. Kuna mahali imeandikwa kwenye maombi, nikumbushe, eleza sijui hoja zako upate haki yako na vitu kama hivyo. Nikumbushe. Mkumbushe Mungu. Mwambie Mungu, nimesaidia watu wamekuwa wana akili. Sasa mimi mnaniacha kama Mungu atakuwa yangu. Very simple. Nakupa na technique zingine za maisha. Oh, ukiona kitu kizuri kinaenea, uselfish utakufanya usifanikiwe. Wewe unakumbatia wewe mwenyewe tu, unaona kama wewe mwenyewe ndio utafanikiwa kwanza, ndio wengine watafuata. Hiyo mambo sio ya kimungu. Hiyo ni mambo ya kibinadamu. Hata sio ya kishetani, ni ya kibinadamu. Binadamu ana tabia ya wivu. Inaitwa nini? Ubinafsi.
Ndio maana wasomi wengi hawafanikiwi kwa sababu ni wabinafsi, wanakumbatia vitu vyao. Sasa Mungu tabia yake hii, ukitaka Mungu akubariki, anataka kile alichokupatia ukitoe ili akupe zaidi. Sasa wasomi kwa sababu ameenda PhD, sijui masters, ameenda degree, hatoi vile vitu. Kwa sababu hatoi, Mungu anamwachia hivyo hivyo. Sasa mwisho wa siku ni kwamba haulipwi kwa sababu unajua, unalipwa kwa sababu unachokijua kinafanya kazi. Ndio tofauti kati ya wasomi na hao watu wengine wa mtaani wanafanya vizuri. Simple. Sasa na wewe usiingie kwenye huo mtego. Usiwe mbinafsi, waambie wengine kwamba sikiliza, kuna kitu kizuri kinakuwepo. Ratiba za vipindi vyetu, kwanza chukua hiyo namba hapo. Wewe uliouliza ratiba za vipindi vyetu. Chukua hiyo namba WhatsApp, tutumie ujumbe kwenye WhatsApp. Ratiba zinabadilika badilika kulingana na siku yenyewe nimeamkaje na nimeamka na ratiba gani. Kwa mfano kama kesho nahisi ratiba zitakuwa tofauti sana, kwa sababu na program nyingine ambayo natakiwa nihakikishe na ifeed kwa haraka ili siku zitakazobakia niende persistent. Kwa hiyo hatuna ratiba maalum isipokuwa sehemu mbili utapata ratiba. Kwenye mitandao yetu ile ya Instagram kwa sababu lazima tuta update. Alafu na kwenye WhatsApp. Tutumie ujumbe kwenye WhatsApp, tunakuwa tuna update zile taarifa za kuhusu kwamba tunafanya live na vitu kama hivyo. Ukifanya hivyo very simple. Umeona message nyingine hapa. Asante sana mwalimu. Asante sana kiongozi. Okay, sawa, nashukuru appreciation. Okay, sawa, Mungu abariki sana.